Rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا قلت لصاحبك أنصت يوم الجمعة والإمام يخطب فقد لغوت. أنصتوا واستمعوا واعتبروا رحمكم الله.
Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastarshidhuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، كما أمرنا جل جلاله بقوله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. Ndugu Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kukuhusieni kama inavyopaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo kubwa la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndugu zangu Waislam, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasatan katika masiku haya ambayo hivi sasa katika nchi yetu kuna holiday na kuna mapumziko ya watoto wetu maskulini na kwenye madrasa au katika na baadhi ya madrasa. Ndugu Waislamu, kabla ya hapo watoto hawa walikuwa alau wanashughulika katika kwenda maskulini, na wengine wanaporudi wanakwenda kwenye madrasa mbalimbali kwa ajili ya kujipatia ilmu, na wengine walikuwa kenda katika misikiti katika darsa mbalimbali. Lakini katika kipindi hichi maskuli na madrasa nyingi zimefungwa. Kufungwa huku kwa maskuli na madrasa si kwa sababu yoyote ile isipokuwa ni mapumziko ya wanafunzi, nao wanatakiwa wajipumzishe ili akili zao ziweze kuingia katika mwaka unaofuatia ikiwa katika hali nzuri. Lakini hakuna muda uliokuwa una hatari sana, hakuna muda ambao kwamba watoto baada ya kufungiwa maskuli na kufungiwa madrasa wakaingia katika mambo yaliyokuwa hayana maana katika wakati kama huu. Huu ni wakati ambao wewe mzazi katika mwezi huu au katika holiday hizi jitahidi kuwa unamdhibiti mtoto wako. Usikae tu ikawa yule mtoto akiamka asubuhi anaondoka nyumbani kwako, anakokwenda we hupajui. Hapo nyuma ilikuwa unapajua huyu anatoka asubuhi anakwenda skuli, na akirudi skuli anakwenda madrasa. Alau kidogo ile roho yako inatulizana kwa sababu wako katika maeneo yaliyokuwa salama. Lakini sasa hivi anaondoka mtoto wako asubuhi, hufahamu anakwenda wapi. Hili ni kosa kubwa kabisa ambalo sisi wazee tunalifanya katika kipindi hichi. Na vile vile tusione kuna watoto wetu wa kike au wanaume wakaamua kukaa ndani ya majumba yetu tukaona wako salama. Vile vile hawako salama, kwa sababu sasa hivi kuna suala hili zima la mitandao, na watoto wengi wenye umri mdogo wanamiliki simu, na simu ambazo kwamba hazina jambo lolote la kudhibitiwa, simu zimeachwa tu. Basi usije ukadhani kwa mtoto wangu wa kike hendi skuli wala hendi madrasa na miaka 10, 11, 12 mpaka 13, ukaona yuko ndani ukasema yuko salama, kama hukumfuatilia anafanya nini ndani ya chumba chake. Inawezekana mtoto huyu akaharibika zaidi huko ndani ya nyumba yako kuliko yule aliyetoka nje, kwa sababu ya hii mitandao. Na katika jambo la kuhuzunisha sana, sisi wazazi tumekuwa ni wepesi mno kuwawekea watoto wetu simu, tena simu za ghali, na simu hizo tukawapa uhuru watafute wanachokitaka. Hii ni dhulma kubwa ambayo kwamba sisi tunaifanya kuwafanyia watoto wetu. Hakuna hata mmoja wetu katika dunia ya sasa, katika teknolojia hii iliyokuwa inakwenda mbio haraka haraka, asiyelitambua hilo. Na kama unataka kujua watoto vijana wanafuatilia vipi mambo ya kwenye simu, basi pita katika maeneo ambayo kuna wifi za bure. Na wala usidhani mzazi ukafahamu au ukajua ya kwamba mimi ndani ya nyumba yangu naweka wifi ili mtoto wangu au mimi mwenyewe nifanye kwa kazi zangu za biashara na nyingine, lakini ikawa hiyo wifi uliyoweka ndani hukuidhibiti, basi mwisho wake utakuja kujuta kwa kile ambacho kwamba ambao kwamba hivi sasa maskuli yao yamefungwa na madarasa zao zimefungwa, wako katika mtihani mkubwa wa kuharibika katika kipindi hichi kifupi, katika hichi kipindi cha mwezi mmoja ambacho sisi wazazi tunahisi kama kwamba hapa ndio wakati wa kupumzika watoto wetu na sisi tukapumzika baada ile ya kwenda na kurudi kuwapeleka maskulini na madarasani, kwa sababu hivi sasa mwanafunzi anayesoma nasari akisoma skuli si kama anasoma yeye tu, bali na hata mzazi wake naye anasoma. Anasoma vipi? Asubuhi amshike mkono ampeleke skuli, na akitolewa akamkamate mkono amrejeshe nyumbani. Kwa yule mzee kuona hii skuli imefungwa au madarasa hakuna, anahisi kama ile kazi ya kupeleka na kurejesha sasa kwangu imekuwa haipo, sasa mtoto ni muache. Sivyo hivyo. Tutakuja kujuta katika kipindi hichi kifupi ambacho watoto wetu wako katika likizo, wamo ndani ya majumba na wengine wako nje, wakaingia katika maasi yaliyokuwa makubwa kabisa, wakaharibika mpaka wewe mzazi ukajiuliza, kwa nini mtoto wangu kawa hali hii? Na wallahi huyu mtoto kaapa sa, wallahi huyu mtoto kizingiti cha nyumbani kwangu havuki. Ukasema huyu hana rafiki, huyu hana shoga, huyu mondani tu katulia. Lakini kumbe hujui marafiki na mashoga anao ndani ya simu yake kulivyo vile wewe unavyodhania, na wanaambizana mambo ambayo kwamba wewe mwenyewe hayo mambo ungekwenda ukayaona na ukayasikia, basi ungetamani ardhi iingie, ungetamani ardhi ipasuke uingie ndani yake. Sasa ndugu Waislamu, tunakumbushana katika jambo hili, jambo ambalo linatuletea akhlaki kuwa mbovu kabisa katika kipindi hichi tunapoacha hao watoto wetu. Waharibifu wamejaa wengi, waharibifu wako wengi, wa kike na wa kiume, wakubwa na wadogo, wenye rika yake au waliokuwa si rika yake. Ni watu ambao kwamba wamekaa kwa ajili ya kutaka kuwaharibu, kufisidi akhlaki za watoto. Na hapa ndipo sisi Waislamu tunapaona ni pahala papokuwa ni padogo sana, lakini hapa ni pakubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nachukua fursa hii kukukumbusheni na kuikumbusha nafsi yangu katika jambo hili kubwa ambalo hivi sasa limeenea ndani ya majumba yetu na ndani ya mitaa yetu. Watoto wetu wako hivi sasa katika uhuru uliopitiliza, na hata baadhi ya wazazi wakishaona chuo kimefungwa wanathubutu hata kukupigia simu, wanakuuliza, maalim, hichi chuo kitafunguliwa lini? Kwa sababu tayari ndani ya majumba kuna waka moto, na moto huo wanaoanzisha ni watoto wao wenyewe, hawasikii. Katika kipindi hichi wanafanya wafanyavyo, lakini wazazi wameshughulika katika kuwatafutia hao hao watoto riski zao, wakafanya kazi, wakafanya kila wanalojaliwa kulifanya, wakapeleka chakula nyumbani, wakapeleka nguo, wakapeleka, wakapeleka, lakini mtoto huyu hawezi kuja kukufaa hapo mbeleni, kwa sababu wewe mwenyewe umemlea mtoto wako, ukachukua kila kitu kutaka kutizama hali yake avae vizuri, hali yake anywe vizuri, hali yake ale vizuri, lakini umeshindwa kuichunga nafsi yake. Umeshindwa kuichunga nafsi ambayo kila saa inambadilisha huyu mtoto kutoka katika sehemu moja Kwenda katika sehemu nyingine. Kwa ndugu Waislamu, wazazi, walezi, hichi ni kipindi kilichokuwa hatari sana. Wala tusifanye maskhara na katika kipindi kama hichi ambacho sisi tunaona tuna unafuu wa kupumzika, labda kutokuwapeleka na kuwarudisha watoto maskulini, lakini ni kipindi kigumu ambacho watoto wanapita nacho katika kuzifisidi tabia zao na akhlaq zao. Hata inafika wakati katika kipindi kifupi kama hichi, basi watoto wanafunzi wanaporudi maskulini, hata walimu wanashangaa, hawa ilikuwaje? Mbona kipindi hichi huyu kabadilika kipindi kifupi? Kwa hiyo hapo ifanywe kazi nyingine ya kuanza kuwarekebisha wale watoto kutoka katika ile sehemu waliokuwepo kuwapeleka katika sehemu nyingine. Ndugu Waislamu, wakati huu ni wakati uliokuwa mbaya sana, na sisi tunasema zama zimeharibika, lakini ukisema zama zimeharibika maana yake unamkosoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye aliyeumba zama, yeye ndiye aliyeumba mchana na usiku, yeye ndiye aliyeumba jua na mwezi, yeye ndiye aliyeumba siku, aliyeumba wiki, aliyeumba miezi, akaumba na mwaka. Kwa hiyo unaposema zama hizi zimeharibika, maana yake wewe unamtia dosari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiyo aliyeumba zama. Sasa zama hazikuharibika, lakini sisi ndiyo tulioharibika. Kama dunia hapo nyuma ilikuwa ni pahala salama katika mazingira, katika kila jambo, utaona kwamba binadamu ndio walioifisidi dunia. Binadamu ndio walioanza kuifisidi dunia. Kwa hiyo dunia ikabadilika kwa sababu ya vile wao binadamu walivyoibadilisha. Lakini zama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziumba hali ya kuwa zama ziko safi kabisa. Imamu Shafi'i akazungumza katika maneno yake kuwa tunatia aibu zama, na aibu haiko katika zama, na aibu iko kwetu sisi. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tuhakikisheni katika kipindi kama hichi, kila mzazi, kila mlezi anamdhibiti mtoto wake, amjue huyu mtoto asubuhi anatoka anakwenda wapi, mchana karudi, na ahakikishe huyu mtoto wake anasali sala tano. Na huu ndio msiba mkubwa ambao kwamba kwa vijana wetu hivi sasa upo. Wallahi ni jambo la kusikitisha. Kuna baadhi ya vijana wanacheza mpira pale msikiti wa Forodhani, wengi tu, takriban hawapungui vijana 70 mpaka 60. Manake wengine wanacheza, wengine wanatizama, wakimaliza hao wanaingia hawa. Adhana ya magharibi inaadhiniwa katika msikiti wa Forodhani, wale wote vijana, tena si vijana, si watoto wadogo kusema hawa labda sala kwao sasa hivi haikuwa ni kwao ni sheria. Wote sala kwao ni sheria. Utawaona makundi kwa makundi wanaopita msikiti wanaelekea Forodhani kwenda kuogelea. Tunajiuliza tumekosea wapi? Baada ya kuliona kundi lile adhana ya msikiti na wao walipo labda ni mwendo wa sekondi tu 60 au dakika moja kuingia msikitini. Adhana inaadhiniwa, Allahu akbar, Allahu akbar. Baada ya wao kuenda msikitini, wao ndio wanaopita msikiti. Halafu tunataka kizazi chetu kiwe ni kizazi kiliyokuwa bora. Hivyo kweli hili nalisema kwa sababu pale mimi ndio ninapita, ndio ninawaona. Sasa hebu leo tembea katika Katika Mnazi Mmoja hivi sasa hivi tuko katika khutba ya Ijumaa, nenda katika viwanja vya Mnazi Mmoja uone watoto wa Kiislamu walivyokuwa wengi, kila mmoja katika kiwanja chake wanacheza mpira hivi sasa hivi, hawana habari ya sala. Sasa sisi wazazi ndiyo wenye kuulizwa. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tujitahidini sana katika kipindi hichi na katika vipindi vyote watoto wetu wawe wanasali. Inapokosekana sala ndani ya majumba yetu, inapokosekana sala wazazi wakawacha kuwahimiza watoto wao kusali, basi nyumba hiyo hata iwe vipi haitokuwa ni nyumba ya amani wala furaha, kwa sababu ule msingi wa dini wameuacha. Na huu ndio msiba mkubwa tuliokuwa nao. Vijana wetu kuanzia miaka 6, miaka 7, 8, 10 na mpaka 19 hawaingii misikitini wala hawasali. Na sisi wazazi siku nyingine tunakwenda misikitini, lakini watoto wetu hatujui kama wamesali au hawakusali. Kwa ndugu Waislamu, katika kipindi hichi tujitahidini sana katika kuhakikisha watoto wetu tunabakia nao au kujua hali zao wanaishi vipi katika kipindi hichi, ili wasije wakaingia katika uharibifu mkubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Hizi nafsi zetu tunaziangalia katika mambo mengine, hatuziangalii katika lile jambo ambalo kwamba tutakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu kesho. Sisi tunawaandalia watoto wetu mustakbala mrefu wa maisha yao. Akitoka akimaliza kindergarten atakwenda primary. Primary nimpeleke skuli fulani ndiyo iliyokuwa bora, unampangia huyo. Akitoka primary huyu nimpeleke sekondari, skuli fulani iliyokuwa bora. Akimaliza sekondari huyu sijui advance ende wapi, unamtafutia skuli iliyokuwa bora, na unamtafutia mpaka chuo atakachokisoma baada ya kumaliza hapo, ikiwa ndani ya nchi au nje ya nchi. Vitu vizuri vizuri tu unampangia. Lakini wallahi hukufanya hata siku moja kumtizamia dini yake itakuwa vipi, akhlaki zake zitakuwa vipi. Wewe umempigia mambo yake ya dunia, mambo ya akhera ukayaacha. Na ndio maana wale wengi ambao kwamba wanawafadhili watoto wao katika kusoma, manake lazima tuite wanafadhiliwa, malezi yanakuwa hayapo. Kamfadhili katika elimu ya dunia, basi hata ikifika wakati sasa huyu mzazi anahitaji huruma, rehma kutoka kwa wale watoto wake aliowasomesha kwa gharama zote, hapa ndipo anapokuja kujuta. Hapa ndipo anapokuja kujuta. Watoto hawana lolote katika dini, hawajui chochote katika dini, hawafahamu lolote. Ndio mmoja alimleta mtoto wake madrasa takriban na miaka 15. Nikamuuliza, ilikuwaje shekhe, naona umri mrefu huu, umri mkubwa huu umri wa miaka 15, huyu awekisha hitimu tena. Anaambia, wallahi maalim, sikwambii uongo, huyu nimemtia habari leo nimlete hapa kwa sababu juzi usiku ghafla niliumwa usiku. Anasema usiku niliumwa ghafla, moyo ukanipanda, nikaona kama sasa roho itanitoka. Nikamwita mtoto wangu, njoo alau nisomee Qur'ani, nisomee suratu Yasin. Mtoto hajui. Basi yule baba anasema Mwenyezi Mungu akaniondosha katika maradhi yale, nikawa mzima. Nikasema mtoto wangu huyu nakuja kukukabidhi alau ajue suratu Yasin.
Kamkosea mwanzo, anataka kumrekebisha hapa katikati. Sasa mambo haya yapo mengi katika majumba yetu. Wazazi tunashughulika sana kuwawekea watoto wetu mustakbali wa kidunia, lakini tunashindwa kuwawekea mustakbali wa akhira. Hili ndio tatizo, na tatizo hili ndiyo ambalo kwamba linawafanya wazazi wakiwaona watoto wao wako katika njia iliyokuwa sio, waanze kulia na kukumbuka walioyafanya. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufik katika kuwalea watoto wetu katika mwenendo uliokuwa sahihi. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi pamoja na vizazi vyetu tuwe na istiqama katika dini yake. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi pamoja na vizazi wetu na vizazi vyetu atupe husnul khatima. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم وللسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. له لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، كما أمرنا جل جلاله بقوله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين المهديين خليفة رسولك سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الفاروق أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى ذي النورين الذي هاجر الهجرتين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى باب مدينة العلم الأسد الغالب إمام المشارق والمغارب سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى أزواج نبيك المطهرات، وعلى فرق المهاجرين والأنصار وتابعيهم المتقين الأخيار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.